Sinodi ya Mwanza ni mwanzo.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mwanaume Mkatoliki. Basi haya ni maelezo mafupi juu ya uzinduzi wa katiba ya wanaume Katoliki Tanzania kwa maana ya UWAKA. Haya pia ndio tuliyoyasoma tarehe 13 mwezi wa 9 2025 kule tulipozindua kitaifa kule Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kwa tumemwandikia Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kusimama mbele yenu kwa ajili ya kuwakilisha taarifa ya uzinduzi wa katiba ya UWAKA. Kwa namna ya pekee tunachukua nafasi hii kuwashukuru kamati tendaji ya UWAKA Taifa kwa kufanya kazi kwa weledi mkubwa kuhakikisha kwamba katiba hii inapatikana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapenda kuwashukuru Baraza la Maaskofu kwa utayari wao wa kusoma na kurekebisha katiba hii na mwisho kuipitisha. Hakika wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha katiba hii inakamilika na kufanya kazi kwa ajili ya wanaume Katoliki na taifa lote la Mungu la Tanzania. Kamati tendaji ya UWAKA Taifa inaongozwa na watu wafuatao. Kasiani Njohoka ni mwenyekiti, anatoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Salvatori Mlema, makamu mwenyekiti, anatoka Jimbo Kuu la Arusha. Silvester Msomi, katibu, anatoka Jimbo Kuu la Mwanza. Serefini Mvungi, katibu msaidizi, anatoka Tanga, na Basili Shilangalila anatoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wote kwa pamoja tunawashukuru Mungu kwa kutujalia kufikisha siku hii ambapo leo tunazindua katiba hii tukiwa viongozi wa kamati tendaji. Tunawashukuru wote walioshirikiana nasi katika kufanikisha jambo hili jema. Asanteni sana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, taarifa hii yale ambayo naisoma hii imegawanyika katika sehemu kuu tatu: historia, utekelezaji wa upatikanaji wa katiba hii, matarajio na hitimisho. Historia. Utume huu ulianzishwa kwa mara ya kwanza hapa Tanzania kule Bukoba mwaka 1985, na mwaka 1986 mwezi Septemba utume huu pia ulianzishwa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mpaka sasa utume huu uko Tanzania nzima. Kwa kipindi chote hiki utume huu umepita katika hatua mbalimbali ikiwemo majina na kanuni mbalimbali. Mfano, majina. Kuna wakati utume huu ulikuwa umewahi kuitwa majina tofauti. Kwa mfano, Moshi waliita Umoja wa Wanaume, maana yake UWAMO. Lakini Dodoma waliita UWADO, Umoja wa Wanaume wa Dodoma. Na sehemu zingine walikuwa wakiita CHAWAWATA, kwa maana Chama cha Wanaume Tanzania na kadhalika. Kwa msaada wa Baraza la Maaskofu kwa katiba hii inatambua kuwa iki sio sasa sio chama wala umoja, bali ni utume wa wanaume Katoliki Tanzania, kwa kifupi UWAKA, pote nchini Tanzania. Kanuni. Tangu utume huu uanzishwe hapa nchini kumekuwepo na kanuni mbalimbali ambazo zimesaidia sana makuzi ya utume huu. Mfano, Jimbo Kuu la Dar es Salaam wamekuwa wakitumia kanuni iliyoandikwa Utume wa Wanaume Katoliki. Tuchukue nafasi hii kuwapongeza sana wanajimbo la Katoliki la Dar es Salaam, kwani sehemu kubwa ya maendeleo ya utume huu yamesaidiwa sana na jimbo hili. Jimbo la Moshi wao pia walitumia kanuni iliyoandikwa UWAMO, na majimbo mengine yalitumia kanuni ambazo pengine zilikuwa hazijachapishwa. Utekelezaji. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ili kuhakikisha katiba hii inapatikana, mbinu mbalimbali zilitumika ambazo zilikuwa zinaendana na matakwa na kanuni ya Kanisa Katoliki. Njia zilizotumika ni kama ifuatavyo: kumuona Baba Askofu ambaye alikuwa mwenyekiti wa idara ya utume wa walei wakati huo kwenye Baraza la Maaskofu Tanzania ili kupata ruhusa yake. Lakini pia vilifanyika vikao kwa ajili ya kupata maoni.
Pia ziara mbalimbali zilifanyika kwenye majimbo ambayo yalikuwa na utume tayari, kupata ushauri kutoka kwa mababa waskofu, kupata ushauri kutoka kwa wanasheria na wadau mbalimbali. Kazi zilizofanyika. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2021, viongozi wa UWAKA Taifa wakishirikiana na kamati tendaji ya UWAKA Jimbo la Bukoba wakati huo walimtembelea Mhashamu Baba Askofu Rwoma jimboni kwake Bukoba. Pamoja na mambo mengine, baada ya kufanya naye kikao, alikubali na kuidhinisha mchakato wa kuandika katiba hii ya UWAKA ambayo inazinduliwa leo. Tunamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Desiderius Rwoma kuruhusu kuanza kwa kuandika katiba hii inayozinduliwa leo. Tunasema asanteni sana. Vikao kwa ajili ya kupata maoni. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, wajumbe kutoka majimbo mbalimbali walitoa maoni juu ya kipi kiwekwe ndani ya katiba ya UWAKA, na viongozi walijadili kwa weledi mkubwa kuhusu katiba inayowafaa kwa sasa na kukubaliana iandikwe. Kuwashirikisha wadau. Mhashamu Baba Askofu, moja ya kazi zilizofanyika ni pamoja na kuwakilisha wadau mbalimbali katika kuandika katiba hii, mfano Baraza la Maaskofu Tanzania, wanasheria na waumini mbalimbali kutoka majimbo Mwanza, Kigoma na Arusha. Wakati wote huu mapungufu yalirekebishwa na yaliyohitajika yaliongezwa. Matarajio. Semina na mafunzo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa kuwa elimu haina mwisho, baada ya katiba hii kuzinduliwa, viongozi na wadau watashiriki semina na mafunzo juu ya katiba hii. Yaani pengine leo pia tunaweza tukaipitia. Hivyo basi tunatarajia kutakuwa na semina na mafunzo katika majimbo yote nchini na kila ngazi katika eneo husika ili kujengeana uwezo na ufahamu wa katiba hii. Kwa kuwa elimu haina mwisho, basi tunatarajia mababa zetu hasa wakurugenzi walei wa utume wa walei majimboni na maparoko watasaidia pamoja na mambo mengine, watasaidia kuimarisha na wataweka utaratibu wa kuwajengea uwezo viongozi wa utume katika maeneo yao, na wanaweza kutumia wawezeshaji walio ndani ya majimbo yao au nje ya majimbo yao. Mpango wa kurithishana, succession plan. Mpango huu utaongeza utendaji wa kazi na kuwajengea uwezo viongozi wapya mapema. Kwa kutumia katiba hii, unaweza ukateuliwa mlei mstaafu kuwa mlezi wa vyama hivi vya kitume kwa kila ngazi husika ili kuendeleza yaliyofanywa na watangulizi. Utatuzi wa changamoto. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kumekuwepo na changamoto juu ya utatuzi wa migogoro na jitihada zimekuwa zikifanyika kutatua matatizo mbalimbali. Hivyo basi, tunashauri katiba hii itumike ili pande zote mbili ziweze kufaidika bila kuathiri maadili ya Kanisa Katoliki. Ikibidi katiba ya halmashauri ya walei inaweza kutumika. Utekelezaji wa maamuzi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa kuwa halmashauri walei ndio mwamvuli wa vyama vya kitume nchini na kwamba wana wajibu wa kuvisimamia na kutoa ushauri juu ya vyama vya kitume kwa kila ngazi husika. Hivyo basi, tunashauri halmashauri walei waendelee kuhusika na utume wa wanaume Katoliki UWAKA ngazi zote, na kwamba waendelee kuhusika kupokea na kutoa ushauri pale inapohitajika. Hitimisho. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapenda kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa OFM Cap, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania na Askofu wa Jimbo la Lindi, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Tanzania kupitia na kurekebisha na hatimaye kupitisha katiba hii. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapenda kukushukuru wewe binafsi Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Kibozi, maanake ndo aliyozindua hii katiba siku hiyo kwa niaba ya Askofu Mkuu wa Jimbo la Dodoma, kwa kukubali kushiriki nasi na kuzindua katiba hii kwanza kabisa katika historia ya Tanzania. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapenda kuwashukuru Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda, mwenyekiti wa utume wa walei Baraza la Maaskofu Tanzania na askofu wa Jimbo la Singida, kwa ushauri na maelekezo ya mara kwa mara. Amekuwa tayari kusikiliza na kutoa ushauri wakati wote, iwe ofisini kwake Singida au kwenye matukio mbalimbali.
Hakusita kutusikiliza na kutoa ushauri. Hakika Baba umechangia sehemu kubwa juu ya upatikanaji wa katiba hii. Mwisho lakini si kwa umuhimu, tunapenda kuchukua nafasi hii kutambua mchango wa taasisi na wadau wachache walioshiriki pamoja nasi kwa namna moja au nyingine katika kukamilisha katiba hii kama ifuatavyo: Padri Beno Kikudo, Bwana Anthony Mzuri Kwao mwanasheria, Bwana Conrad Kambona mwenyekiti mstaafu, Bwana Josephat Mwakasita mwenyekiti mstaafu pia, Bwana Julius Kasonso ambaye aliwahi kuwa katibu wa UWAKA Taifa, Bwana Josephat Nkingwa katibu mtendaji wa Utume wa Walei Jimbo Kuu la Mwanza, Tumaini Television na vyombo vyote vya habari vilivyoshiriki nasi katika kufanikisha jambo hili. Na wengine hatujawataja, lakini wajue tu kwamba kwa namna mbalimbali walishiriki katika kufanikisha katiba hii. Tumsifu Yesu Kristo.